Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Bora kuelewa cha kufanya kuliko kuambiwa cha kufanya.
We Tanzanians, I mean, we witnessed a lot of interest from multinational companies.
That is one of the things and initiatives that we would like to have addressed with government in terms of if you're in the industry and we're looking for investors.
If it's borrowed well and spent on development expenditure rather than recurrent, it's okay.
Industrialization has failed because accountants did not play their role very well.
Those people who had local shares and the country thought they had local content that supported the people.
And you know our policy, low volume, high yield.
And tax measures basically is talking about how much the government is expected to collect.
Because when you are borrowing, you are creating liabilities. But then if you turn these liabilities into assets in terms of infrastructure, roads, ports, airports, education, health, that's no problem really. In the long run.
Solidarity, mshikamano. Ndugu zangu washiriki wa warsha hii ambayo imejumuisha vyama vya wafanyakazi vinavyotoa huduma katika sekta ya umma na vile vingine ambavyo havitoi huduma katika sekta ya umma, lakini imejumuisha pia taasisi za kiraia, wanafunzi wa chuo kikuu wanaoshughulikia masuala ya mtandao wa usawa katika kodi na waandishi wa habari. Jina langu naitwa Rashid Mohamed Mtima, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania. Niko hapa nikimwakilisha mwenyekiti wa timu ya uratibu ya vyama vya wafanyakazi katika utumishi wa umma kwa maana ya PSI Tanzania. Tulikuwepo hapa kwenye warsha inayoangalia usawa wa kodi na namna kodi zinavyosaidia kutoa huduma kwa wananchi. Warsha hii ya siku mbili, wanawasha wamepitishwa maeneo mbalimbali yanayohusika dhana ya kodi, lakini utekelezaji wa masuala ya kodi kiusawa katika nchi yetu. Leo siku ya pili, wanawasha wanalo jambo la kulizungumza. Wanawasha wanalo jambo la kuzungumza ikihusisha masuala mbalimbali ambayo wao wameyaona baada ya kuwa katika hiyo warsha mbili. Nasema nirudie tena kwamba ni warsha ambayo imeratibiwa na vyama shiriki vya PSI Tanzania ambavyo vinahusisha TALGWU, TUICO, RAAWU na TUGHE. Yako mambo ameona ni vizuri wa ishauri serikali, na ndio maana tukasema tuwe na hii press release, na tumeandaa Madam Shani, afisa habari wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU, aweze kufanya kwa niaba ya wanawasha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa NCC Tanzania kumkaribisha Madam Shani aweze kutoa hili tamko kwa wadau wote ambao wameshiriki katika warsha hii. Madam Shani, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wa NCC. Basi kwa niaba ya washiriki wa warsha hii ya siku mbili, napenda kutoa tamko Kuhusu usawa katika ulipaji wa kodi na manufaa yake katika kuboresha huduma kwa umma. Katika mkutano wa vyama vya wafanyakazi, asasi za kiraia, makundi ya wanafunzi na vijana uliofanyika tarehe 7 hadi 8 mwezi Juni mwaka 2018 ulikuwa na ujumbe usemao kukabiliana na ukosefu wa usawa katika ulipaji wa kodi. Iliadhimiwa kwamba Tanzania haiwezi kuendelea kupoteza fedha za kodi zinazotokana na ukwepaji wa kulipa kodi na misamaha isiyo na tija. Washiriki wa warsha hii wametoa mapendekezo kwa serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo. Namba 1, kupitia upya misamaha na mikataba yote ya kodi na kuhakikisha kuna kuwepo na uwazi wa umiliki na faida wanazopata makampuni mbalimbali na kiwango cha kodi wanachotoa. Namba 2, serikali ya Tanzania inaomba kuiongezea uwezo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili iweze kukusanya mapato zaidi na fedha hizo ziweze kujenga na kuboresha miundombinu pamoja na kutoa huduma bora kwa umma. Washiriki wa warsha hii walibaini kuwa katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na makusanyo hafifu ya kodi inayotokana na makampuni ya nje, wakati makusanyo kutoka kwa wananchi mmoja mmoja yameongezeka katika nyanja za kitaifa na kimataifa. Pia Tanzania inapoteza kiwango kikubwa cha fedha kutokana na misamaha ya kodi kwa makampuni ya nje isiyo na tija na mtiririko haramu wa fedha, yaani illicit financial flows of funds. Kwa mfano, inakadiriwa kwamba Tanzania imepoteza takriban dola za Kimarekani milioni 531.5 kila mwaka kutokana na misamaha ya kodi. Aidha, warsha hii ilibaini kuwa baadhi ya mikataba mbalimbali ya kodi ina vifungu ambavyo vinainyima uwezo serikali yetu kukusanya kodi kwa makampuni ya nje chini ya sheria ya kodi ya mwaka 2004. Pia warsha hii ilibaini kuwa wananchi hawana uelewa wa kutosha kuhusu kodi zinazotozwa kwa makampuni ya nje yanayofanya kazi Tanzania, na hii inachangiwa zaidi na changamoto za usiri katika masuala ya fedha. Pia imeshauriwa kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA iongezewe uwezo, hapa tunasisitiza zaidi, ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi katika kukusanya kodi. Tunajua inafanya kazi vizuri, lakini basi iongezewe uwezo ili iweze kutekeleza majukumu yake. Washiriki wa warsha hii wanaamini kuwa Tanzania inaweza kukusanya mapato mengi kwa kupunguza misamaha ya kodi isiyo na ulazima kwa makampuni ya nje. Hii itasaidia kuondokana na changamoto ya upungufu wa fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya huduma mbalimbali za umma na kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Pia tunaamini kuwa vita ya serikali dhidi ya mtiririko wa fedha haramu, yaani illicit financial flow, itafanikiwa endapo kutakuwa na ushirikiano thabiti wa wadau mbalimbali vikiwemo vyama vya wafanyakazi, asasi za kiraia na makundi mbalimbali katika jamii. Tamko hili limeandaliwa na washiriki wa warsha hii ambao wametoka vyama shiriki vya Public Service International, yani PSI, ikiwa TALGWU, TUGHE, RAAWU na TUICO, pamoja na Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, East African Trade Union Confederation yani EATUC, Civil Society Organizations kama vile African Trade Union, kama vile Mind Tanzania, Tanzania Coalition on Debt and Development TCDD, pamoja na Inter University Tax Justice Network Forum na Pan African Center for Policy Studies. Asanteni kwa kunisikiliza. Solidarity.